Njiti, mtoto njiti, mimi sikutamani kuwa hivi.
Hata mimi nashangaa kwa nini katokea babu yake.
Babu yake?
Ndiyo, yule mtoto ni mjukuu wa mzee Nyau.
Mjukuu wa mzee Nyau?
Ndiyo.
Kwa sababu mtoto anaitwa nani yule?
Anaitwa Njiti.
Anaitwa Njiti?
Ndiyo.
Shemeji, una hakika mtoto anaitwa Njiti?
Ndiyo, anaitwa Njiti. Kwani wewe shemeji unakaa kijiji kipi? Unaishi hapa hapa yule mtoto kwa nini usimjue bana?
Okay, sawa, nakuja shemeji. Nakuja. Nakuja shemeji.
Afu kichwa chake kama kinatikisika. Au huyu shemeji ashawahi kwenda Milembe? Yaani yupo kama hayupo, tumeenda kule mara kamkaba mtoto wa watu, yani sielewi sasa zile ndo fadhila gani? Maana anakuja anacheka cheka anachekelea hasara. Tajua mwenyewe.
Jogoni bebe kukuliko we jana ulinipiga mwiko mwiko wa pua mijana niliungua. Mambo ya jogoni bebe kipindi hicho, hadithi za sungura na fisi. Babu alikuwa ananidanganya bwana. Na mimi sasa hivi nimeshukua babu, nianze kumdanganya babu na mimi. Zam zam kudanganyana. Habari za majiji mama tumezisikia, majiji kakamatwa hotelini anakunywa chai.
Ndege watatu mtini wameshaluka tayari, upepo wa jioni umezima kibatari.
Mwenyekiti, mbona haihai sana vipi? Huko endapo ni kwema?
Ni kwema, wala hamna shida yoyote ile. Naenda hapo kwa nani? Kwa mzee Nyau hapo. Kwa sababu kuna taarifa kidogo kutoka kwa halmashauri ya wilaya huko kuhusu mtoto wake yule nani, mjukuu wake nani?
Njiti.
Njiti. Kuna wafadhili wamepatikana. Wanataka wamfadhili yule mtoto.
Polisi kaingia ndani, kampiga kofi, majiji anatoka analia, njia ya Kilosa. Fika msituni mama akasema hivi, mwenzenu mnipige mniue, ujambazi siuachi. Zamani sana. Na hiyo yote kwa sababu ya uvivu. Eneo hili dogo tu, lakini hapa naweza kukesha hapa. Shida si mimi, kindiki hichi. Kadri ninavyozidi kulima chenye kama kinashuka chini, kinashuka chini. Bora hata babu afanye mpango wa hela huu. Niende zangu India. Wahindi waende wakali Thomas Thomas wakalishike shike. Bora nipate hata nesi wa kike. Nikipata wa kike, afadhali akinipasua wa kike, lakini wa kiume hao. Ni wataalamu sasa Santiago, Santiago Chile. Wewe
kwa sababu anatenda vitu vizuri sana shuleni, anafaulu sana. Hata kwa masuala ya michezo michezo haya inaonekana anaonyesha iko vizuri sana. Sasa taarifa ile kuja kwa sio vyema nikakaa nayo, nitakuwa sijatenda fadhila na haki. Kwa naenda pale kumfuata ili nimuelekeze kwenye hili jambo jema ili ajue anafanyaje.
Kwa kweli jamani, Mungu ni mwema. Maana yule mtoto anatusaidia sana hapa kijijini.
Aswa.
Yaani matatizo kila wakati, kama juzi kati tu katoka kutoa jini hapo njiani, maana watu walikuwa hatupiti njia ile, tulikuwa tunaogopa. Mara huyu kadondoka, mara huyu kazimia. Yaani mambo yani hata sio nikwambiaje.
Taarifa nzuri kama hii na watu ni watu wakubwa, watu wazito kutoka USA Marekani huko. Sio jambo jema kukaa na hii taarifa. Ni bora nikamfikishie pale ili tuone namna gani tunafanya kwenye hili jambo jema.
Basi sawa, nisikucheleweshe.
Basi sawa, baadaye tena.
Haya, salimie.
Haya, hamna shaka.
Wenzetu wanazaa jamani. Haya, si wengine wasikilizaji tu wa redio za kina Chibu.
Wewe Njiti kibiriti, njoo, njoo. Ndio unarudi saa hizi. Hapo kulikuwa kuna majembe mawili hapa. Mmoja ili angetakiwa alime yeye. Toka saa ngapi sijui hayupo. Njoo, njoo kuja hapa. Changamka. Changamsha makalio haya. Kinyesi kisigande. Haya. Mpaka saa hizi inaenda saa ngapi sijui. Kila nikipiga jicho langu hapa maeneo haya sikuoni. Umetoka wapi?
Nilikuwa kule chini kuna mganga alizimia, niliitwa nenda kumsaidia.
Mganga alizimia? Sawa. Umeenda kumtibia mganga amezimia. Hukuniaga. Ulichokifanya hapo umeondoka kimya kimya. Siku hizi dili zako Njiti unapiga kimya kimya. Umeshaona nikienda na babu kule nikipata shilingi 20,000 30,000 babu anataka na yeye. Sasa hivi dili zako bwana Njiti unapiga kimya kimya. Hela iko wapi?
Hela sikuchukua.
Kwa hiyo ina maana kwamba ulipoenda huku kwenda umeenda kumgandua kufanyaje?
Alizimia.
Kazimia tu. Aya, ulipokwenda kule kweli umemgandua. Baada ya kumgandua hela umechukua hela hujachukua hela?
Hela sikuchukua, niliacha.
We muongo. Inawezekana umechukua hela vizuri tu, lakini unaona siku hizi babu hela zangu amekuwa anazifuatilia fuatilia sana. Unaanza kunitenga tenga babu, nimeshaanza kukugundua. Na hesabu mpaka tatu. Hela iko wapi?
Hela sikuchukua.
Kwa siku hizi wewe kazi unafanya bure. Na nini sikukataza? Ukienda kumtibia mtu hakikisha unachukua mbumba. After money, free bot in silence technology and other members of the flow. Lazima hii formula lazima uchukue. Tunasema toa nipe nikupe. Lakini unachokifanya umekwenda kule umeenda kutibia, wamkushangilia?
Ndio.
Unapata sifa tu wanakushangilia. Njoo, njoo, kuja, kuja hapa.
Mna shida gani walimwengu? Mnakesha kuniloga. Ninakosa gani walimwengu? Kuto kuninyanyapaa.
Siamini hiki ambacho kinanitokea. Hivi ni kweli au naota? Mjukuu wa mzee Nyau, si ndo mtoto wa marehemu Tabia? Ina maana yule ni mwanangu. Ukisikia maajabu ya Musa ndio haya. Sijui nitamwelekeza nini mke wangu, maana nilishamwambia kuwa sina mtoto kabisa.
Tulia hapo hivyo hivyo. Sitaki uende mbele wala urudi kati. Tulia hivyo hivyo. Kwa sababu wewe sasa hivi umeshaanza kuota mapembe. Nimeshakuona muda mrefu tu. Toka ulipata ujuzi huu unanichukulia mimi babu hakunaga. Kama vile mimi siwezi kutibia, si ndivyo? Mimi mwenyewe naweza. Kama ulifukua hujui, mimi mwenyewe naweza babu. Lakini siwezi kufanya kutoa mimi uwezo wangu binafsi uliokuwa ndani. Nasema nimwambukize babu yangu Njiti. Lakini wewe unatumia uwezo huo kwenda kutumika bure. Mimi kinachoniuma ni kwamba ufuate ile kanuni yetu ya pi d square over 4. After money process one about this one nani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaniuzi. Ngoja. Natamani sana nikuache, lakini kwa hasira nilikuwa nayo lazima nikuonyeshe leo kwamba mimi mwenyewe babu nimetingwa. Maisha yalikuwa magumu. Mimi natibiwaje kindikiti? Wewe unapokwenda unapata sifa, wanakusifia Njiti, Njiti, we mbitu unapanuka unarudi nyuma, unapanuka unarudi nyuma. Unajichukulia wewe kama vile klishi.
Sasa Nyau, Nyau.
Ngoja kwanza nani?
Nyau,
Inabidi nifunike kombe mwanaalamu apite. Hapa ni kujikaza tu, nimwelekeze na nitajua naenda kujitetea vipi kwa mzee Nyau, maana sina namna. Maji yameshanifika shingoni. Mungu nipe ujasiri kwenye hili.
Suzi! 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 Njoo mara moja.
Mwenyekiti, unanitoa kwenye steam. Mwenyekiti, mimi nikiwa nataka niadhibu familia yangu, unanitoa kwenye steam mwenyekiti.
Unapoambiwa utu uzima dawa, Sio dawa ya kumwadhibu kwa kumpiga. Dawa inatokana na kumwambia maneno mazuri, yenye busara, yenye hekima, ili ajue kuwa babu anaelekeza kitu ambacho hapendi. Ukimpiga unampa sugu mtoto.
Si hivyo mwenyekiti, we mjukuu huyu wewe hujawahi kukaa naye huyu. Mimi nimeshamuelekeza sana kitu ambacho ananiuzi mimi mwenyekiti, mjukuu huyu nikimwambia bwana, unapokwenda kumtibia mtu anatakiwa na cash mkononi, akupe hela urudi, yeye analewa sifa, wanamsifu kule. Nimekaa hapa nalima lima nasikia chini huku Njiti Njiti amerejea. Kwa hiyo yeye anajichukulia kama klichi, anasaidia pale, akipewa hela anasema baki nayo.
Unajua nilivyoenda kumfuata shemeji pale, kuna kitu kilitokea hapo sikukielewa.
Kitu gani hicho?
Kaenda tukamchukua shemeji, nikaenda naye kwa yule mtoto. Yule mtoto wakati nimemshika hivi, kwa sababu nilikuwa na hasira kama nilivyotoka ulivyoniona. Wakati nimemshika hivi, yaani nikawa tumeona kitu ambacho hakieleweki, yani mara akawa amepotea, akaonekana kama nimemshika mzee Nyau hivi. Sasa baada ya kurudi nikawa nimejaribu kuongea na shemeji. Shemeji akawa ameniambia kwamba yule ni mjukuu wa mzee Nyau. Sasa kuna kitu sikuwahi kukwambia kabisa. Hii naomba unielewe na naomba utulize akili. Kabla hujahamia hapa kijijini, nyuma kabisa kuna binti nilikuwa na date naye toka nikiwa shuleni. Alikuwa anaitwa Tabia. Yule alikuwa ni mtoto wa mzee Nyau na aliwahi kupata ujauzito. Na tulitaka kutoa ile mimba. Sasa inaonekana ile mimba haikutoka. Na yule Tabia akajifungua mtoto. Na huyo mtoto ni yule Njiti.
Hii haihusiani na mambo haya.
Kwanza pesa kitu gani ndugu yangu? Pesa haina usamani wa utu. Sio umeelewa vizuri? Kwanza utu. Yuko sahihi sana mtoto. Mimi nimekuja jambo moja kubwa zito la umuhimu sana.
Sawa. Wewe hapa hamna kutoka. Kaa hivyo hivyo. Nazungumza na mwenyekiti hapa, tukishamalizana mgeni akiondoka tu adhabu inaendelea.
Sasa ungemwenua tu hapa.
Huyu mwache hapa hapa. Mwache hapa hapa. Sisi tunamaliza kuongea hapa, adhabu inaendelea.
Mna shida gani walimwengu? Mnakesha kuniloga. Ninakosa gani walimwengu? Kuto kuninyanyapaa. Ndege watatu mtini wameshaluka tayari, upepo wa jioni umezima.
Aseme yangu utakuwa unalana. Wewe kabisa utakuwa unalana. Tunaona mwanzo anayokutokea. Mimi umenifanyia hivyo hivyo. Kumbe huko nyuma kabisa ulikuwa una tabia hiyo. Kumbe ni tabia yako hiyo.
Unajua Suzi, sasa hizi sio muda wa kulaumiana. Ili jambo tayari limeshatokea. Wazo langu ilikuwa naomba unisindikize twende kwa mzee Nyau, nikajaribu kuongea naye kama ataweza kunielewa.
Yule mzee alivyokuwa mkali vile. Unajua yule mzee mkali sana.
Hapo hiyo haina namna tena. Kwa sababu ile ni damu yangu na siwezi kuiacha damu yangu ikakaa tofauti na mimi. Nilikuwa nawaza tu ikiwezekana niende kwa mzee Nyau pale nikajitambulishe, na ikiwezekana hata kumchukua mtoto kabisa tukae naye.
Sawa, mimi kukupinga, ile ni damu yako ndio kaichukua. Ile na mimi nao ujauzito siutoe.
Sawa. Hilo sio baya sana.
Sawa, twende nikusindikize na mimi nikampe shukrani zake.
Sawa, haina shida. Basi ngoja mimi niingie ndani moja, tutaletea na hiki kibegi hapa. Kuja nacho.
Sawa. Yamemshuka tena.
Ndio mwenyekiti. Asalamu alaykum mwenyekiti.
Wa alaykum salam.
Ndio.
Mbona simuoni mkeo yuko wapi?
Bibi Njiti amkwenda Ifakara. Nimemwagiza kule kuna magunia ya mpunga nitoke Idete. Kwa hiyo lazima aende akayasimamie pale. Mimi kuhangaika na kindiki kisiwezi mwenyekiti. Kwa hiyo amekwenda huko.
Sawa. Sasa mimi nimekuja na habari njema sana. Nimepokea simu ya halmashauri ya wilaya. Kuna wafadhili wamepatikana, wanafadhili vijana waliofanya vizuri kwenye masomo kimkoa hiyo. Wafadhili kutoka USA, Marekani. Kwenye mkoa wetu kapatikana kijana huyu mmoja tu.
Ambaye ndo kafanya vizuri kwenye shule za kata, za halmashauri ya wilaya na mkoa mzima kimasomo, lakini pia hadi kwenye michezo. Na kijana huyu sio mwingine, ni mjukuu wako Liezie.
Ngoja kwanza mwenyekiti. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Njiti yeye ndo amechaguliwa katika wanafunzi wote, yeye ndiye kafanya vizuri
kutoka USA Marekani, kachaguliwa mjukuu wako.
Kwa hiyo ndio wamesema hao watu kutoka Ulaya. Ngoja kwanza. Babu nyanyuka kwanza hapa. Babu, pole sana. Unajua bwana majukumu haya. Pole. Huyu babu bwana kuna wakati mimi nampa adhabu, si kwamba napenda. Mimi najisikia uchungu. Umeona? Namnyosha babu ili wenyewe wamesema samaki mkunje ngali mbichi. Kwa hiyo huyu kuni kumnyosha bado mbichi kidogo hapa hivi najisikia babu msikie huko. Wewe hapo wewe umefaulu kwenda huko. Wametoka na wazungu, tunaenda USA mimi na babu. Ndio mwenyekiti.
Wewe sasa kilichokuwepo ni kwamba baada ya kumpata kijana, si ndio? Moja, lazima kijana huyo aondoke na mtu mmoja kama mwakilishi wa kufuatilia mambo yake Marekani USA.
Mimi mwenyewe ndio nakwenda na USA babu yangu. Babu, tunakwenda USA, unapajua kule wazungu hivi. Wazungu na Waarabu wamechanganyika huko. Mimi mwenyekiti sijawahi kukuambia tu mwanaume mwenzangu. Mimi nani na Kindiki. Yaani nani?
Eni ya ngili.
Hili imejaa maji sasa. Ndio hapa nilikuwa natafuta hela ili niende nikapasuliwe. Kwa madamu nimepata na hii safari ya kwenda huko USA, wataniambia huko huko, watanifanyia.
Tunapozungumzia mambo ya kifamilia, kwa maana sasa huduma za afya kama hivyo maradhi na vitu vingine vyote, wataweka mjengo mzuri wa kisasa ambao sasa kwenye kijiji chetu hiki hamna, na watasimamia hatua baada ya hatua na kila kitu kitaenda vizuri.
Jamani tupana kwa sasa. Jamani Njiti, ndio maana nimekuambia mimi mjukuu wangu nampenda jamani. Kutoka moyoni. From ndani, bottom kutoka my out. Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante sana. Mzee wangu, nikuja hapa na changamoto mbili. Ya kwanza, nimekuja kwanza kutoa shukrani kwa Njiti kwa kumtibia mke wangu, maana alikuwa na changamoto kidogo ya tumbo, amemtibia.
Huyu sawa. Huyu babu ndio ulienda kumsaidia. Ndio namkumbuka. Ndio tulichukua hela kake pale babu. Ndio umekuja kutoa shukrani.
Shida yangu ya pili, sijui kama unikumbuka mzee wangu.
Wewe hapana, sikukumbuki.
Mimi naitwa Jay. Mkaka zamani sana mlikujaga nyumbani mkiwa na mtoto wako, binti yako Tabi, alikuwa mjamzito. Ni mtoto wa mzee Makombo.
Wewe ndio umemsweka huyo.
Auntie, naomba nielekeze ukweli. Huyu binti mimi sina mahusiano naye. Huyu binti namuonaga tu huko shuleni na sina ukaribu naye. Ningekuwa kweli nimefanya hichi kitu mimi ningeelekeza. Ukweli ni kwamba huyu binti mimi sina mahusiano naye kabisa. Kama na watu wake awatajie mapema mtu wake asije akaletea matatizo mimi. Mimi sio mimba yangu hiyo.
Unaona mwenyekiti? Sasa hivi ndio watu wanaanza kujitokeza kunguni.
Sasa
wewe nakukumbuka vizuri. Na ulimkata mtoto huyu futi 75.49 za Kitanzania. Si za kizungu, za Kitanzania. Ulikuwa kabisa huyu mwenyekiti alimkataa mjukuu wangu. Sisi tumeenda na mimba mwenyekiti mpaka pale. Nasema mimba hii ya nani? Huyu kamkata marehemu mtoto wangu. Huyu hapa anajiita J Techno.
Kikubwa ambacho kimenileta hapa mzee wangu, nimekuja tu kuomba msamaha kwa sababu mimi ni binadamu mzee wangu na nakosea. Isitoshe kipindi kile nilikuwa na akili za kitoto. Sasa hivi nimekuwa na nimegundua kwamba namkosea mtoto wangu na mimi ndo baba halali wa huyu mtoto. Kwa hiyo nimekuja hapa ili niweze kuomba msamaha na nimwombe msamaha pia na mwanangu kumkosea. Kwa Kwa kukosa malezi miaka mingi ya baba. Na nimekuja hapa ikiwezekana nimchukue mwanangu nikakae naye. Na kingine nimejaribu kuangalia, nimegundua kweli hii ni damu yangu. Huu ni mwanangu. Hata nikicheki rangi tunaendana, lips zake na yani tunaendana kabisa.
Shut up mouth. Ini wewe usizungumze nikazungumza kipogolo hapa. Nitazungumza cha nyumbani. Huyu mwenyekiti ameshakugundua wewe umekuja hapa, umekuja mjukuu wangu kapata ufadhili kutoka USA. Kwa hiyo huyu anakuja hapa anataka kwenda yeye USA. Nimeshamgundua. Sasa sikia, USA uendi. Naenda mimi na mjukuu wangu. Wewe unajifanya mzazi ndio unakuja leo toka kipindi hicho. Na halafu kama unamtaka mtoto huyu au unataka wewe uwe baba halali wa mtoto huyu, nazungumza kutoka moyoni. Mtoto huyu unatakiwa umlipie. Yaani kizungumza kumgomboa. Sasa basi, unajua shilingi ngapi ya kumgomboa?
Sijafahamu.
Nimeanza kumhudumia muda mrefu. Mtoto kanisumbua sana huyu. Kanikojolea sana mtoto huyu. Si ndivyo mwenyekiti? Au kauli haijakaa vizuri?
Imekaa vizuri kabisa.
Hey, mimi huyu nimehangaika naye toka muda mrefu. Bibi yake na mimi. Una milioni 10.
Sawa mzee wangu, mimi sijakataa. Lakini kwa wakati huu mzee wangu bado mimi maisha yangu hayajakaa sawa. Na sitamani tena kumuona mwanangu akiwa anapata shida wakati baba yake nipo. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu, sijakataa hizo pesa nitakuletea kama nitafanikiwa kuzipata. Lakini kwa sasa nilikuwa naomba tu niweze kukaa na mwanangu.
Nimesemaje mtoto huyu bila kumlipia milioni 10? Wewe sio mtoto halali. Mtoto halali. Wewe sio baba halali wa mjukuu wangu. Lakini pia wewe mwenyewe ulitaka kumuua mtoto huyu. Nimeipata barua yako pale. Wewe ndio umeniulia bwana. Wewe ndo kaniulia mwanangu mwenyekiti.
Kabisa.
Mimi nilikuwa uchungu. Wewe ndo kaniulia tabi wangu huyu. Nimefunua pale ujumbe wake. Nimeona pale J Techno. Baba halali wa mtoto Njiti nataka kumuua.
Yaani iko hivi, siku ya msiba itakiwa uzungumze ya mambo. Kwa maana uongozi wa serikali tungefanya kazi yetu. Wewe unawezaje kuvumilia kukaa na muuaji kama mpaka leo?
Umeona Njiti? Huyu hapa babako, lakini huyu alitaka kukuua. Walai, alitaka kukuua. Nimeona barua yake pale. Kamuua kwanza mamako, alikuwa anataka kukufuata nawe kukuua. Huyu hapa huyu.
Babu! Babu! Sio mkulu imefika. Babu ya mtoto ya Njiti na baba ya mtoto ya Njiti, jo yote iko fasi moya. Jo inkalabie. Jo mtoto ya Njiti. Jo babu yako, jo kunatupa mulawama mababa yako. Jo baba yako iko taka kukua we, jo hapana. Jo na yeye iko taka kukua weye. Jo yote, mtu mbili yote. Jo kutaka kukua weye. Jo nini babu ya mtoto Njiti? Jo nini kuna msema baba ya mtoto Njiti? Jo nini? Jo mtoto ya Njiti. Jo kama nataka usamehe mtu moya, jo akulu inakasilika. Jo samehe yote, jo samehe mtu yote. Jo hapana samehe yote, basi acha yote. Jo sije kasamehe mtu moya moya tu. Jo hapana. Jo hapana peti yangu. Jo hapana. Pa mtu yote, yote iko na roho mbaya juu yako. Yote yote itaka kukuua weye. Yote. Jo kuna ushahidi mie. Jo babu ya mtoto Njiti. Jo ya kuya kwangu kumuua mtoto ya Njiti. Jo kuya kwangu. Jo kuna maibu mingi musoni mwako. Jo nini? Jo baba ya mtoto Njiti. Jo kuya kwangu kumuua mtoto yako. Jo tomboka nayo ukweli. Mwambie mtoto yako ukweli. Jo hapana kulumbana. Hakuna maisha kulumbana sasa. Jo nini? Jo nini kuna tazama mie? Jo nini? Jo nataka uwe wote. Mutiti. Jo inkala bien. Jo inkala bien peti yangu. Jo inkala bien, jo inkala bien.
Njiti, tusamehe.
Jo inkala
Santiago, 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 Santiago.
Kupambania ndoa za watu bila kujua siku hizi kuna watu na viatu. Mmepangana vizuri tu na mke wa mtu. Oh, I love you, I love you too. Mwenzako na upwiru, tukutane pale guest kwa mama tatu. Kumbe hujui una chati na kidari cha miraba mitatu. Mama, ayai. Najua utakwenda Kisantiago, lakini lazima urudi kichile chile.
Kisantiago, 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 Kisantiago,